Vinasamba.
Aya, karibu.
Ah, DJ shikilia, DJ shikilia. Karibu sana Mheshimiwa Mama Fatma Barian.
Asante sana. Jomvu hoye! Mikindani hoye!
Oi.
Kwa majina ni Wakili Fatma Barayan, mwenyekiti hazina ya vijana Youth Fund Kenya. Chairperson Youth Enterprise Development Fund. Mimi ndio nimewekwa pale katika masuala ya kuinua vijana katika upande wa uchumi kwa kuweza kuwasaidia kuanzisha biashara ndogo ndogo waweze kutengeneza nafasi za kazi za wenzao. Na leo nina furaha sana kuja hapa Jomvu ili kuweza kukuza vipaji vya vijana wa Jomvu, kwa sababu pia hivi vipaji vinaweza kubadilishwa na vikawa biashara na biashara kubwa zaidi. Na ndio maana nina furaha leo Mheshimiwa Arnold ameweza kunialika hapa Jomvu kuweza kuwaleta vijana pamoja.
Wapi makofi, wapi makofi jamani?
Mheshimiwa Arnold, naomba usongee hapa tafadhali. Asante sana kuweza kuleta vijana pamoja na idara ya polisi. Hii ni ishara ya uongozi bora, na sisi tunasema kwamba tutaendelea kusupport vijana na tutatembea na wakazi wa Jomvu. Mimi nashukuru sana Jomvu, muliweza kunipitisha kwa kura nyingi zaidi. Lakini kwa yote ni ya Mungu, lakini leo nimeweza kusimamishwa hapa kama mwenyekiti wa vijana. Na mimi nataka kuwaambia watu wa Jomvu, tokea nipewe hii kazi ya Youth Fund mwaka mmoja, tumeweza kupeana milioni 6.44 kwa wakazi wa Jomvu Sub County. Na wazungu wanasema kwamba seeing is believing, na ndio maana sisi tunasema wiki ijao, huu mwezi ni mwezi wa watu wa Jomvu, kuja kuwaonyesha kwamba zile pesa tumetoa, na tumetoa kwa vijana wengi hapa Jomvu Sub County na vile vile Mombasa kwa ujumla. Kwa hivyo mimi ninajivunia kusema kwamba mwaka mmoja katika ofisi tumeweza kupeana vikundi vya Mombasa takriban 737, ambao vikundi hivi ni baina ya watu 5 hadi 10. Kwa hivyo hao tumeweza kufikia vijana 7,370 wenye wameweza kufaidika Youth Fund kupitia uongozi wangu. Kwa hivyo leo nimesema, leo nimekuja hapa kuweza kuwasaidia vijana wa Jomvu, na mimi ningependa kuwaambia hivi vijana wenzangu, vijana wa Jomvu, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kudumisha amani na tuweke vile priority zetu mbele. Priority sisi kama vijana hatuna ajira, na kuna njia nyingi za kuweza kujiajiri, na ndio maana Youth Fund tuko hapa kuwasupport. Kwa hivyo kwa hayo machache, asanteni sana. Na vile tukienda upande wa siasa, tarehe 9 mwezi wa 4 kuna hizi kura za uchaguzi za UDA, na mimi ninarudi kwenye kinyang'anyiro nikipigania Women Leader Mombasa County. Kwa hivyo ninaomba kura zenu kama Mama Fatma Bakari Barayan. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Mama Fatma Barian jamani? Asante sana mheshimiwa kwako.
Haya. Mi bado nataka kuomba msamaha. Tulikuwa tumesema hakuna siasa. Tulikuwa tumesema.
Director amenikumbusha mambo mengi. Wajua nikija mahali ninakuja na mazuri. Na nilikuwa namuongea na director, ninamwambia tunataka kuandaa for the first time a sport conference ili kuweza kuwaleta vijana wa Mombasa wanaocheza talanta mbalimbali, wale ambao wako katika football, wale ambao wako katika volleyball, wale wanacheza basketball. Na hii conference hii ni ya pwani nzima. Kwa hivyo itakuwa inafanyika mwezi ujao ama mwezi wa 5, na tunapopanga, mimi ninasema kwamba tutatembea na Arnold atupatie vijana wa hapa Jomvu ili waweze kuenda kuelimishwa ni njia gani huu mpira wanaocheza wanaweza kufanya biashara na pia kwenda kucheza nchi zingine ili kuinua hapa Jomvu, si ni hivyo? Asanteni.
Asante sana. Wapi makofi ya mama jamani?
Mama, amka.
Tunasema talent pays, si ndio?
Haya.
Eh.
Umemsikia mama akisema kuwa huwa yasahau.
Eh.
Sasa mimi nataka kuomba msamaha, amesahau kuwa akaongea siasa hapa. Na hapa hatuongei siasa leo, tuko kwenye sportsmanship. Sawa, sportsmanship, hatuongei siasa. Sasa nilikuwa nataka kutambua uwepo wa viongozi pia, na pia nilikuwa nataka kupatiana nafasi kwa aliyetumwa na political advisor of the president, Madam Faida Omar, akaribie. Karibu mama yetu wa Jomvu, karibu.
Hamjambo? Mikindani hoye!
Oi.
Mikindani hoye!
Oi.
Kwa majina kama mnavyojua ni Faida Omar. Leo si siku ya siasa kwangu Mikindani, leo ni furaha ya Peace Tournament. Hili ni jambo ambalo nilishauriwa na kijana Arnold tukiwa nyumbani na tukakubaliana kwamba tufanye kwa sababu maaskari ni ndugu zetu, maaskari ni watoto wetu, na ndio maana leo tuko pamoja hapa kwa hino Peace Tournament. Nimefurahi sana kwa uwepo wenu Madam Fatma Barayan, the NACADA team, Majestic team and all the other CBOs. Karibuni Mikindani. Hamadi, you are the chief of Mikindani, natambua uwepo wako. Karibuni sana. Na leo tumekuwa na kikao kizuri na chairman wa Majestic na kiongozi wa kitaifa Honorable Karisa Nzai kuangazia swala la michezo ndani ya Jomvu. Kwa hivyo vijana mnaocheza msione kwamba tumewatupa, isipokuwa scouting itaanza kufanyika ndani ya Jomvu, hususan Mikindani Ward. Mimi ninayesema hapa ni victim wa mpira kwa sababu nina kijana katika Kenya Premier League and I'm proud of that.
Yeah.
Ambapo leo pia nimeona kijana wangu amecheza na Majestic team kama namba 6. Kwa hivyo tusiseme mchezo unapoteza. Tuwazazi tuwacheni watoto wajumuike na mipira, hiyo itawatoa katika mihadarati. Karibuni sana Mikindani. Leo tumesema ni Peace Tournament. Kenya Police, I wish you all the best. Japo mimi leo niko Ganaola FC.
Asante sana, asante sana mama yetu Faida.
Haya, haya. Ganaola oye!
Mama yetu Faida.
Ganaola oye! Kenya Police oye!
Oi. Oi.
Haya, asante. Haya basi, nashukuru na naona tutakuwa tunafanya makosa. Tutakuwa tunafanya makosa ingawaje tuna hii game yetu, lakini tutakuwa tunafanya makosa kama chifu wetu atasema kitu.
Sawa sawa.
Aje tusalimie tu. Karibu Chief Hamadi. Salimie tu.
Anaitwa Chief Ahmadi.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo nyote.
Hatujambo.
Mwanzo siku ya leo ni ya furaha sana kuona youth wote wa Mikindani tuko hapa. Naona safari hii tukiendelea hivi Mikindani itabadilika. Nashukuru sana wale organize hii peace tournament. Nashukuru wote mliojitokeza, Madam Fatma Barayan, director wetu Ali Mazrui, Shipeta, Majestic na other staff from NACADA. Nashukuru sana kwa sababu vijana kama mimi pia nikiwa kijana wa Mikindani nimefurahi sana. Mikindani yetu iko na amani na kazi yetu pia inakuwa rahisi. Askari wetu wanatusaidia na youth kinaotas, mkiendelea na mpangilio kama huu huu, Mikindani itabadilika.
Naam.
Safari ya kesho inaanza leo, tuendelee na moyo huu. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Chief Ahmadi jamani? Jamani, hayo sio makofi. Tumpatieni Chief makofi.
Haya.
Ana represent serikali bwana.
Haya, sasa naona time yetu imewadia. Si wacha niseme yangu mawili matatu. Sije nikasahau kusema.
Sawa.
Sije nikasahau kusema. Kwa majina tena narudia, kwa majina ni Arnold Otieno. Arnold Otieno. Hilo ndio jina ambalo utakuja kupatana nalo mahali ambapo itakuwa nahitaji usaidizi.
Na mtaani wanakuita nani?
Arnold Otieno.
Mtaani.
Lakini sala mtaani, pesa Otas. Wewe usiulize pesa ziko wapi, lakini pesa Otas.
Otas.
Mimi nasimama kwenye tiketi ya upande wa serikali, na pia nashukuru hata kuleta siasa nyingi. Ikifika muda ule nitaomba usaidizi na nitashukuru.
Naam.
Lakini sasa wacha tupige boli kidogo, alafu turudishe watu. Vijana wote hawa wanapenda mpira, wanapenda sports, na wacha pia tuwapatie nafasi. Na pia tunaomba wageni wetu mzidi kuleta hizi platforms, mzidi kuleta hizi platforms kwa vijana, ndio tuzidi kuzindua talanta.
Naam.
Sawa? Naomba hiyo na najua mtanisaidia huko mbeleni. Nashukuru sana Majestic, nashukuru sana kwenye mkono wenyu na mkono wa NACADA na watu wengine wote ambao walichip in. Nashukuru sana kiongozi Shipeta, nashukuru sana. Wacha tu niregeshe mic kwa MC, na msisahau bado mimi ni yule yule kijana wenyu wa Mikindani, Arnold Otieno Otas.
Naam.
Asanteni.
Asante sana.